Kivu Times. Kivu Times.
Shirika la WAMAMA SHUJAA linaloongozwa naye Bi Neema na Madama liliweza kutoa shahada kwa zaidi ya wahitimu 40 hapa mjini Bukavu. Wanafunzi hao walimaliza mafunzo katika kujua kushona nguo na pia katika mradi wa kufanya biashara ndogo ndogo za mitaani. Aliyekuwa kiongozi wa shughuli hiyo Bi Wimanaseka Anne Marie hapa azungumza.
Kikao ya leo inanifurahisha sana sababu ilikuwa siku ya furaha. Wanafunzi wetu wanafika kwa mwisho wa masomo yao, wamepewa vyeti na wametutolea ushuhuda mbalimbali kuonyesha ya kwamba masomo yamewafalia. Ni furaha kubwa kwetu, tunaona kama kazi yetu ni ya muhimu sana.
Wanafunzi wamoja walionufaika na mradi huo watoa shukrani zao kwa waandaaji.
Kunyumba tulikuwa tunaishi Mulenge, kukakuya tokeza vita, tukakuya kimbilia fasi muplene, fasi wanaitaka Bwegera. Kukuya fika Bwegera maisha ikakuwa nguvu, vikanibidi nitafutishe maisha juu masomo nilikuwa nilishaiacha. Mama akakuya niita, mama wa hapa ni ndugu, akaniambia kama huku ku Mama Shujaa kuko ako association ya kusaidia bafie na bamama. Njo nikakuya kufika hapa wakanifurahia sana, nikaanza vya masomo. Sasa kwa wakati huyu nilishajua kushona, ninaweza jishonea na ninaweza shonea bakilia wenye wanaleta manguo. Sasa mimi nafurahia kuona wamama wenye walitukaribisha vile na wametre wetu wenye walitufundisha. Mungu awasaidie.
Nafurahi kugisi mwalimu yetu walitufundisha bien kabisa, antuka walitufungula akili, tulikuwa tunafungwa. Mtu walikuwa mpatia makuta, sa mie bwana yangu alikuwa nipatia makuta, zikiisha mi namulomba tena, sitayua aseme na mie ndaizi tafuta mpaka yeye njo nilikuwa tegemea yako tu, lakini kwa hapa antuka depuis nianze hii masomo silombe bwana kila kitu. Nishaanza buchuruzi na mie nachuruza makala, nachuruza bitambala ya mavieti, na mimi nauzisha, na mimi napata na vipapa ya mtoto, na mimi napata mboga. Haiko kila siku mimi namlombaka makuta. Antuka kwa ile na nilikuwa nachuruza me sitayua kama nilifaidika wala sikufaidika. Mimi nakula faida kusazi moya na nagusa na kumutaya, lakini hapa nishayua kupanga, ndakula kidogo ku faida ingine mimi naweka. Mimi nashukuru sana kwa hawa mwalimu sana sana kwa ile yenyewe walitufungula, surtout sana ya ku ile ya faida. Mimi nilikuwa yua tu kama nabakiana na kapitale sitao kama nifaidika ngapi.
Tunasoma mafundisho ya SBS, mwanamke shujaa, mwanamke kujitegemea. Nilikuwa mimi nashonaka me, lakini kupitia kisi na mimi nizogelea ba mama na mie ikanisaidia. Nilikuwa mimi napata makuta, mimi nazitumikisha tu kisi tu, mimi naweza tu tumikisha, mimi nazikula mbio mbio. Kisha mimi nakuwa najiuliza nifai sasa nini? Mimi naenda najiuliza, mimi nakosa me, lakini kupitia sasa walikuwa wanatufundisha bakasema ukipata sa vile makuta ile $5, ujue kama unapasha tosha mwele $5, $1 unaiwekesha pembeni, juu ile yenyewe uliweka pembeni itakusaidia kesho. Njo pale na mimi ikanisaidia. Juu haiko kila siku njo mtu anapataka ba client. Tunaweza wapata mwa semaine na kutakuwa ingine semaine yenye hauna. Me kama ulikuwa unatosha ile dolari, unaangalia kwenye ulikuwa unawekea ile dolari. Na njo kwenye ananipatia furaha ya kufurahia hii masomo yetu. Na wenye bayabisoma nabo babisome juu byenye banatufundisha ni vya maana na vinatusaidia. Mi sitegemee tena mwanaume juu mwanaume aliniacha, lakini saa hii watoto wangu wako bien na mi peke niko bien juu mi nategemea kazi yangu ya mikono ninanisaidia na saa hii na mi niko kisiniko.
Shughuli hiyo ilifanyika ndani ya chumba cha mikutano cha hoteli New Delicia mbele ya meya wa mji wa Bukavu katika mtaa wa Ibanda.